أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu Mawsu' Ahkam al-Janaiz, bado tunaishi katika maudhui ala firash al-maut, kwa mtu ambaye yeye mgonjwa na ni mgonjwa wa kitanda. Kuugua si kufa, lakini kibinadamu tunapomwona mtu katika hali ya kuumwa, katika hali ya hatari, tuna almardhul mudnaf, maradhi ambayo tunaita ni maradhi ya mtu kuondoka, serious case. Nini ambacho kinachopaswa kwetu sisi kwa mazingira kama hayo? Tumeona mgonjwa mwenyewe aweje, sisi tunaomwendea tuweje, na dini tumsaidie. Sasa imebakia masuala hapa na pale yanayohusiana na mgonjwa. Swala ambalo tulimaliza katika darasa iliyopita lilikuwa linasema hal yajuzu atadawi inda tabibi ghairi muslimin, inajuzu sisi kutaka tiba kwa daktari ambaye si Muislamu. Khulasatul qawli wa zubdatihi, ufupisho na samari ya maneno yetu kwa mujibu wa fatwa ambayo ilijibiwa na al-Allama Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, kwamba kawaida yule asiyekuwa na imani kama yako huwa ni hatari zaidi. Kwa hivyo wanapotokea wawili, daktari Muislamu na asiyekuwa Muislamu, haraka sana kimbilia kwa daktari ambaye ni Muislamu. Na Shekhe akazungumza hasa katika upande wa uzazi, anapokwenda kujifungua mtu, basi kuna mambo anakuwa anayafanya ambayo wakati mwingine yanahatarisha kile kizazi, hata kizaliwa kinakuwa kinakosa ile nguvu kazi, au kuwa mtu mwenda wazimu, au hafanyi kazi katika maeneo muhimu, na mfano kama huo yanatokea sana, kwa sababu ni mbinu ambazo wameziandaa au makafiri kwetu sisi. Lakini hata wakati mwingine anatibiwa mtu ambaye anajulikana katika dini ni mtu wa kujituma kwa ajili ya Allah na hawataki wao, basi kapelekwa kwao, basi ni kumtengenezea mazingira asirejee tena katika zile, basi atakawa mzima asirejee. Kwa hivyo ni hatari sana kwa watu wa aina hii. La, tumekosa, hatuna daktari wa Kiislamu zaidi ya yeye, basi tutakwenda iwapo tutakuwa na imani na yeye, pamoja na kwamba si Muislamu, si mtu wa fitna na fikisu kama hizo, Lakini pia jambo hilo sisi tuna haja, lazima tufanye hivyo, hatuna njia nyingine, tutafanya hivyo. Kwa hivyo tukiaminisha kwake na haja tutakwenda, lakini baada ya taratibu hizo mbili ziweze kupitia ndipo tuweze kutekeleza. Hiyo ilikuwa ni fatwa ambayo Sheikh alijibu katika darasa iliyopita. Ama katika darasa yetu ya leo anasema hal yajuzu tadawi bi muharrami, je, inajuzu kujitibu kwa maradhi uliokuwa nayo kwa dawa ambayo au kitu ambacho ni haramu? Huwa na masuala mengi katika jamii wanayouliza na wanaulizana, na wakati mwingine hujibu watu hata hawastahili kujibu, lakini wanajibu. Bwana wewe, mimi na bangi yangu hii na nimebeba bangi ni dawa ya kitu fulani, naweza kutumia bangi kwenye tiba? Pombe ni haramu, lakini je, wanasema pombe inatibu kitu fulani, nikinywa tu pombe ile kwa sababu ya tiba inajuzu? Yani mfano kama huo, hali yajuzu tadawi bi muharrami, inajuzu kutaka tiba au kutibiwa kwa jambo ambalo ni haramu au kitu ambacho ni haramu? Jawabu anajibu Sheikh Abu Ammar Al-Mahmud Al-Misri, Mahmud Al-Misri anasema atadawi bil muharrami, kutaka tiba au kutibiwa kwa kitu ambacho ni haramu, la yajuzu, jambo hili haijuzu kwa mujibu wa sheria. Kwa nini? Linahyi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam an dhalika, kwa sababu ya katazo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hilo, haithu qala, kwani yeye Mtume amesema tadau wala tatadau biharami, jitibuni, si kosa kujitibu kwa asbabu ambazo zipo kisheria, vidonge, miti shamba na mfano wake, jitibuni. Lakini wala tatadau biharam, lakini msijitibu kwa jambo au kitu ambacho ni haramu, ili jambo msilifanye. Alhadith akhraja Abu Daudi an Abi Darda, anasema Sheikh, waliumumi aladilla fi tahrimi almuharrami, na kwa ujumla wa hoja au dalili ambazo zinaonyesha uharamu wa kutumia kitu ambacho ni haramu, fahiya amma, kwa hiyo dalili ni ya jumla, walaysa fiha tafsil, ndani yake hakuna upambanuzi kwamba kweli ni haramu, lakini kuna vitu fulani ni haramu unaweza kujitibia. Hakuna exception hiyo katika sheria iliyokuja ikavusha kwamba ila jani la bangi unaweza kutibia, haikuja hivyo. Kwa hiyo ni haramu kwa ujumla. Wali annahu law kana fihi khairun, na kwamba kama ndani yake kuna khairi, lam yamna Allahu alibada minhu, Allah asingezuia waja kutumia hiyo, bal ahallahu lahum, bali Allah angewahalalisha wao jambo hilo, angelihalalisha kwa wao. Anasema pia fatwa hii ameandika hapa Sheikh Abu Amar Mahmud al-Misri, lakini naqalahu fi kitabi Ash-Sharh al-Mumti' lisheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, amenukuu kwenye kitabu Ash-Sharh al-Mumti', kitabu hicho ambacho Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen amesherehesha hizi mutuni, kitabu chake kita Sharh al-Mumti' katika sheria li Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, juzu ya 5 ukurasa 234 mpaka 235. Maneno haya utayakuta katika peji hiyo. Kwa hivyo kujitibu kwa kutumia kitu ambacho ni haramu haijuzu. Kujitibu kwa kutumia kitu ambacho ni haramu haijuzu. Anasema hal sahihu anna almaridha la yuadu illa ba'da thalathi, je, ni kauli sahihi kwamba mgonjwa hafanyiwi ziara ila baada ya siku tatu. Ukimwendea mgonjwa stop mpaka siku tatu zipite ndio uende kumuone tena. Je, ni sahihi kauli hii? Hal sahihu anna almaridha la yuadu illa ba'da thalathi? Je, ni sahihi kwamba mgonjwa hafanyiwi ziara tena ila baada ya siku tatu? Jawab, laisa hunaka tahdidu aidan, pia hakuna huko ukomo pia liwaktin ibtidai ziara baada maradhihi, wakati wa kuanza kwenda kumuona mgonjwa baada kuwa na maradhi. Wa mastanada ilayhi al-Ghazali fi al-Ihya bi anna al-maridha la yuadu ila baada thalathin fa hadithun la yasih. Sheikh anasema iko hadithi ambayo al-Imam al-Ghazali Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, kitabu chake cha Al-Ihya fi Ulumi Din, ameweka hadithi ambayo inasema mgonjwa asifanye ziara ila baada ya siku tatu. Anasema hadithi hiyo la yasihu, hadithi hiyo si sahihi. Kwa hiyo ipo hadithi Sheikh ameitumia, lakini katika sayansi ya hadithi, hadithi hiyo sio sahihi. Na kwa kweli kama law iftaradhna ana hadha alhadithi huwa sahih, tuchukulie hivyo hivyo hadithi ni sahihi. Umeenda kumwona mgonjwa, basi simwende tena baada ya siku tatu ndio uende. Hii ni sehemu ya huruma. Tahdid, usiende tena ila baada ya siku tatu. La, kama kuna haja hatupasi kwenda, kwa sababu kwenda kwetu ni kusababisha maradhi kuongezeka au kuwa katika hali mbaya zaidi. Hadha la bas, ikiwa utaalamu unasema hivi, basi tu tumeamua tusiende ila baada ya siku tatu. La, si huruma na si mapenzi. Anahitaji dua mgonjwa, anahitaji takhfif, na miongoni mwa takhfifu ni kwenda kumfanyia ziara. Wewe ukienda mara kwa mara anaona takhfifu. Sasa wewe usiende baada ya siku tatu, bado inakuwa haingii akilini katika mazingira ya kawaida. Dini ya kimaumbile inakwenda kiutu. Wanasema hadithi hiyo haikusahihi. Anasema hal tushrau iyadatu ghairi almuslimi, je, ni sheria sisi kufanya ziara kwenda mkagua mgonjwa, lakini mgonjwa huyo si Muislamu, inafaa? Kafiri anaumwa, sawa ni Mkristo, Nasara au Myahudi, Majusi, wote wavyo, lakini si Muislamu, inafaa kwenda kumkagua kwa maradhi yake alikuwa nayo? Qala Ibn Battal, anasema Ibn Battal, tushrau, ni sheria iyadatu ghairi almuslimi, kwenda kumfanyia ziara mgonjwa si kwa Muislamu, idha raja an yujiba ila tudkhuli fil Islam, ikiwa mwenye kufanya ziara anatarajia huenda akaitikia na kufanya kurejea na kuingia katika Uislamu. Uislamu yeye ni mtu ni dai kila wakati. Kwa hiyo wakati mwingine unafanya ziara mgonjwa kama huyu, ukawa unamwombea, unaenda pale unamwombea kwa Allah amponye maradhi yake, basi wakati huo huo kwa huruma unayoonyesha ukatumia nafasi hiyo hiyo kwamba unaonekana unamjali, ukamlingania arudi kwa Mola, ili hata ikitokezea kuondoka apokelewe vyema, ukampa nasaha, ikawa sababu ya kurejea akawa Muislamu, basi la basi lilo lifanyike. Muislamu tusisahau kila neema ambayo Allah amekupa, basi jambo la kwanza kwa neema hiyo itafutie akhira yako. Sawa ni neema ya siha, afya nzuri, sawa ni neema ya mali, neema ya elimu, neema ya cheo. Wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah, Tafuta kwa hiyo neema ambayo Allah amekupa, tafuta maisha na nyumba ya akhera, yani tafuta akhera. Mwenye kwamba wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako katika ulimwengu, lakini tafuta kwanza maisha ya akhera. Yani kwa ufupi, fanya kwa kutaraji malipo kwa Allah kwa neema hiyo ambayo Allah amekupa. Usifanye kwa kiburi na jeuri, kwa maslahi yako zaidi wewe kuliko angalia unachokifanya kina maslahi, na kwa ajili ya Allah ni maslahi ya umma, jamii, na wewe kutaraji malipo kwenye hilo. Tafuta akhira yako, ikhlas, ili nifahamike vizuri. Na kupa mfano mmoja, kijana Al-Ghulam katika zama za Bani Israel kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mfalme au mtawala kama kawaida yao wanakuwa na watu wa karibu katika sekta zote kuwasaidia katika utawala wao. Kama ni daktari anakuwepo karibu, lakini kama ni mtu wa karibu zaidi katika ushauri karibu. Na zama hizo kuna waaguzi wa ndoto wawe karibu. Sasa yule mfalme alikuwa na mtu wake ambaye anaonekana sasa amekuwa mtu mzima na ile kazi inamshinda, kwa hivyo atafute mazingira mapema ya kuandaa mtu atakayechukua nafasi ile. Akaanza kufanya ziara katika eneo lake kutafuta kijana ambaye ni mwenye akili nzuri, mwenye uhodari mkubwa, akili yake iko vizuri. Kijana akapatikana. Kijana huyo alikuwa mashallah pamoja na akili nzuri, lakini anasoma kwa Mtume Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, pata vitu vya hakika vya kiimani. Alipoendea wazee wale akawaomba, huyu kijana namuomba mimi nimchukue nimuelimishe, baadaye atachukua nafasi hii katika mamlaka yangu. Na wazee wakaona ni fahari kubwa, na hali alikuwa nazo ni duni, kwa hiyo watapata atakuwa ni wepesi. Wakubali haraka, wakamkabidhi kijana kwa bwana. Kijana akawa anasoma, lakini mfalme alimpeleka kusomea uchawi kwa mchawi, ajifunze uchawi, kritimba, kutisha watu. Hiyo ndio fani ambayo anatakiwa asomee ili amrithi huyo ambaye ana nafasi hiyo katika mamlaka yake. Kijana anasoma kwa yule mcha Mungu ambaye alikasomesha Zaburi ya Nabii Daudi, na wakati huo anakwenda kwa yule mchawi. Sasa kaona hizi elimu mbili hizi zinagongana kweli kweli. Huku kajifunza namna ya kutisha watu, kutumia vitu hatari kama nyoka na mfano wake, na huku anafundisha mapenzi makubwa ya yeye kuwapenda raia, kumpenda Allah tabaraka wa taala, namna gani kuwasaidia, kuwaleta waje kwa Allah, yani huruma na mapenzi ndio anayesomeshwa huku. Kule anasomesha wadui na ukatili. Elimu ya huku ikamchukua sana kwa huyu mcha Mungu, ikawa anachelewa sana huku, anaona tabu kwenda, lakini sasa haya twende hivyo. Mwisho wa siku ikabidi atake ushauri kwa shekhe, bwana wewe, mimi imefika wakati sasa hivi nagombwa, huyu mheshimiwa, taarifa zilitoka nyumbani, nalaumika huku na huku, nifanyeje? Kaambia sikiliza, wewe ukienda, ukija kwangu unarudi nyumbani, na ukienda kwa mchawi unarudi. Kauli yako leo, mtaalamu huyu huyo mchawi alikuwa na shughuli nyingi sana, kanichelewesha. Kauli yako ni hiyo tu, amekwenda kidanganya we. Mwisho wa siku akawa kababishwa elimu kubwa kwa yule mcha Mungu, lakini wakati huo na kuna elimu ya huko aipata ambayo zaidi ametengenezwa asiwe ni kiraia mwema, bali amekuwa ni kinyume chake. Wale wote ambao Mheshimiwa Rais hawataki yeye awafanye kazi. Allah tabaraka wa taala akampa uwezo mkubwa sana kijana huyo wa kutibu sana, ana elimu ya uchamungu ya kumjua Mola huko, na maombi ambayo Allah akimwomba anamjibu.
Akajifunza, lakini huku ana mitishamba, namna kutisha watu, yeye akachukua zaidi positive kuliko negative elimu ya kule. Pia ikamsaidia kuwa ni hodari mzuri zaidi, hatari zaidi. Kwa hiyo akawa anatibia tibia watu mpaka ikafika pahala sasa aliambiwa, ikifika pahala huyu waziri wako akipoa kwenye upofu wake huu, basi ni hatari kwako wewe katika mamlaka yako wewe. Na yule bwana alipofolewa ili kuzuia mambo ya watu yasiwe wazi. Huyu aliposikia kuna kijana mmoja anafanya tiba na watu wanapona vizuri, basi naye akaenda, na sharti la kijana huyu alikuwa akienda kwanza kabisa, kwa sababu tayari ana elimu ya kutosha, jamii ishamfahamu na watu wengi shawasaidia mazuri. Kwa hiyo anampa sharti. Sharti la kwanza, ili tiba hii ifanye kazi, muamini Allah, wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah. Anaitafuta akhira bwana, anamlingania je kwa Allah, amwelewe Allah. Mimi siponyeshi bwana wewe, anaponyesha ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anamlingania muamini Allah, si kama anamlazimisha muamini tu, anamlingania kwa maana anamuelimisha amjue nani Allah, kwa nini sisi tupo hapa. Yani anampa yale maarifa yote ya kumjua vizuri Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema huyu ndo amini, ndo anaweza kutibu. Kwa hiyo mtu anaamini, kijana anamfanyia tiba anapoa. Wallahi, hivi ndivyo ambavyo wasema nataka tutue. Kila Muislamu kwa sekta yake aliyokuwa nayo, popote alipokuwa napo, pahala pale apafanye kama ni chambo cha kuipata akhira yake vizuri. Asitumie kama ndo njia ya kujiimarisha, ndo njia ya kuji enrich himself. Asifanye hivyo. Wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Nataka subira. Usifanye hivyo ili ujikumbizie. Na huu ndo msiba mkubwa, yani Waislamu, kinachofanya sisi leo tufeli, pamoja kwamba elimu iko wazi na watu wasemaji wako wengi wanasema sana kupita kiasi, lakini bado inaonekana hali ni duni. Hakuna jamani ambacho kinatudhuru sisi. Hatupo kama walivyokuwa wenzetu, tupo kwa zaidi kwa maslahi, tupo zaidi kwa nafsi zetu, tupo zaidi kuhifadhi kile unachokiona mimi ndicho kwa njia unayoona wewe, sio dini tukufu ya Uislamu. Madhibani jaiani ursila fi ghanamin min hirsi almar'i ala almali washarafi lidini, si mbwa mwitu wawili wenye njia kali waliotupwa kwenye mbuzi, namna watakavyoshambulia mbuzi wale kuwala kwa njaa waliokuwa nayo, hawa si wenye madhara na uharibifu zaidi kuliko pupa ya mtu kutaka hadhi yake na mali kwa kutumia dini yake. Huyu ni hatari sana, na hili ndilo ambalo linaonekana kwa asilimia nyingi sana katika zama za leo. Kutukiliweza hili Waislamu, hakika tutafanikiwa sana. Tukishindwa hapa, ikhlasi imepotea kwetu sisi, mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi leo tuna madhara haya. Moja, watu wanatumia zaidi kile ambacho Allah amewapa kulinda heshima yao, kulinda tonge yao, hadhi zao kwa maslahi yao, sio dini ya Uislamu. Tunaona yako wazi haya. Na kuna wengine maskini ya Mungu hawana kitu, wanataka nao wajulikane nao wanajua, hata kuonekana mjinga naye anajifanya anajua, wakati bado anatumia nafasi hii. Ni madhara makubwa. Naogopa sana mtu anayekuwa na ikhlas lakini hajui. Allahu akibaru, hatari sana kweli, mukhlis lakini hajui. Tarajia mauaji, tarajia machafuko makubwa sana ikiwa mtu hana maarifa halafu anajifanya anajua. Ni mukhlis kweli, anafanya kwa ajili ya Mungu hakika, lakini tatizo lilokuwepo hajui, hayuko vizuri, na hataki kukubali kwamba yeye hajui, akafuata anajua. Anaamini vile ndio sahihi. Ni msiba mkubwa sana, hatufanikiwi kwa hilo Waislamu. Tuliangalia sana hilo leo, kila mmoja ajiangalie penye kasoro yake, basi arekebishe, kwa sababu yeye ni mchango wa kuifanya dini iwe nafasi kubwa katika dunia hii. Yeye ana nafasi kubwa. Kwa hivyo tukitarajia kwamba anaweza kaitikia dawa Kuingia kwenye Uislamu basi. Wa amma idha lam yatma fi dhalika fala la, kama huyo anayekwenda kumfanyia ziara wa mgonjwa huyo hatumaini, hatarajii katika jambo la yeye kuingia kwenye Uislamu, hatarajii kabisa, fala, basi hiyo itakuwa haijuzu. Rejea Fathul Bari juzu ya 10 kurasa wa 119. Wa hadha, na hii kauli marajahahu Sheikh Ibn Uthaymeen, ameipa kauli ya nguvu, ameipa nguvu kauli hii Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen. Wa dalilu alayhi, na dalili ambayo ameitegemea Sheikh Uthaymeen Allah amrehemu, marawahu al-Bukhari, hadithi ambayo ni Imam Bukhari, anna ghulaman yahudiyan, kwamba kijana mmoja wa Kiyahudi, kana yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa akimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Famaridha, kijana huyo akapata maradhi akaugua. Faatahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume akamwendea kijana huyu yauduhu, akimkagua. Faqala, Mtume akasema aslim, kijana silimu, aslim, silimu. Sitarajie kwamba alimwambia silimu tu, lakini kuna mambo kamtangulizia, kisha akamwambia kijana silimu. Fa aslama, kijana huyo akasilimu. Wakadhalika fi adati sallallahu alaihi wasallam, pia katika kumfanyia ziara kwake Mtume sema liami ami yake Abi Talibi, mzee Abu Talibi, wa aradha alislam alayhi, akiwa katika hali ngumu ya maradhi ya kifo, lakini pia akamlingania Uislamu huyu mzee wake, ami yake mzee Abu Talibi, akatumai sana asilimu, bado nafasi anayo, lakini wapi, hakuweza kusilimu, kiasi ambacho Allah anateremsha aya anasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Wewe huwezi kumuongoza unayemtaka wewe, Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka katika njia iliyonyooka. Huyo mzee kauli kalamu ushaandika, huyo si wa kusilimu, achana naye. Lakini kajitahidi mtu mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo kwa hadithi hizi, kwa maelekezo haya Mtume salama, kwa kijana wa Kiyahudi alikuwa kwake, akaumwa, akaenda kumkagua na akamweleza hilo pia kwa ami yake. Ndio Sheikh akasema dalili hii inakupa nguvu kwamba ukitumaini kusilimu kwake nenda, ukitumaini kusilimu kwake nenda. Huwezi kuwa na 100%, lakini unatumaini kwamba kwa mazingira ambayo nimeishi nayo yule mtu na anavyomfahamu anaweza akaelewa somo, nenda. Hajafahamu kesi nyingine, lakini dhana yako wewe unapomuona unahisi kwamba huyu anaweza kusilimu. Swala jingine anasema hal yajuzu la'nul maradhi? Jamani, inajuzu kuyalani maradhi? Shaugua sana kaanza kuyalani ile maradhi. Enyi maradhi nyewe, homa we ukomi, Allah kulani kadha wa kadha, au corona na mfano wake, maradhi shaka sana, unaanza kuyalani, kusikitika na kutaka yakuondoke, yanakutesa na mfano kama huo. Anasema jawabu, la yajuzu la'nul maradhi, haijuzu kuyalani maradhi. Lianna hadha, kufanya hivi, yani kulani maradhi, mina tasakhut, ni miongoni mwa yule anayefanya hivyo amekerwa na maradhi hayo, amekasirishwa na maradhi hayo, wakati ni kadari ya Allah kwake yeye, neema hiyo kwake yeye, yeye amekerwa, amesikitishwa. Kwa unapoyalani manake ni kero, kwamba ni kero. Wa idha maridtu fa huwa yashfini, yeye ananipa na yeye ndo ananiponya. Kwa hiyo na maana huyo aliyekupa maradhi hayo ndio uliyomchukia, ndio uliyomkasirikia. Kwa hiyo unamlani yeye, huyalani maradhi. Hadithi al-Qudusi, Ya udhuni ibn Adama yasubu dahra wa ana dahru, mwanadamu ananiudhi sana, nikera sana, anatukana zama na mimi ndo zama. Zama zimewekwa na Mola, yeye ndo muumba, afu natukana. Zama zina matatizo. Naibu zamanana walaysa li zamana aibu siwana, tunazitia kasoro na kuzilaani zama. Jamani, kasoro ni yetu sisi, sio zama. Sisi ndo wachafuzi wa mazingira. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kwa sababu yale ambayo imechumwa na watu wenyewe. Kwa hiyo haijuzu kuyalani maradhi, ni katika kuchukia na kukasirika. Wa sha'nu almuslim aridha biqada'i llahi wa qadarihi, na ilivyo kwa Muislamu anatakiwa aridhike kadhaa ya Allah na kadari yake kwake yeye. Fa an Jabiri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala ala ummi Saibi au ummi al-Musayyibi, aliingia kwa Ummu Saibi au Ummu al-Musayyibi katika majina mawili hayo. Faqala ma laka ya umma Saibi au umma al-Musayyibi, ewe mama una nini? Tazafzafin, unaonekana kukereka na kuumia sana, una kitu gani? Qalat alhumma. Bibi akasema homo bwana. Sasa ndio inafanya wewe ufanye hivyo. Tazafzafin, amekasirishwa na kuwa na maneno mabaya kwa hali aliyokuwa nayo. Nini tatizo sasa? Homa. Kwa hiyo anailani ile homa, hajafurahika na ile homa aliyokuwa nayo. Qalat alhumma la barakallahu fiha. Homa hii bwana, na Mungu asibariki kabisa, haitoi kwangu mimi, sitaki hata kuiona mimi. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, la tasubbu alhumma, wewe bibi usitukane homa, fa innaha tudhhibu khataya bani adama, homa hiyo huiondosha, hufuta makosa ya mwanadamu, kama yudhhibu alkiru khabatha alhadidi, kama ilivyo ile mashine ya muhunzi anaitumia katika kusafisha chuma chenye kutu, na kutu inaondoa kwa chuma kwa mashine ile, anapuliza mashine ile, chuma kimewekwa, ile kutu inaondoka, anasafisha kwa safi kabisa, chuma kinang'ara, kutu imeondoka. Hivi ndivyo ilivyo wewe ambao una makosa imeganda, basi yanasafika na kuwa safi. Kwa hiyo bibi, usipate tabu hiyo. Kwa hiyo maana tazafsafina ay tataharakina harakatan shadida, anatikisika mtikisiko mkubwa sana kwa kuonekana kwamba anakereka na ile hali aliyokuwa nayo. Au taridina, pia kelele kwa sauti ya kuonesha haridhiki. Tarida min ra'd, ra'd ile sauti kali ya radi ndio ra'du, ule mweso barq mbali, lakini radi ni ile sauti kali. Na wewe ukisikia mungurumo ukawa unaomba dua, dua ni pale panapokuja ule mwesa, ile ndo hatari. Basi subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, unatumia dua hiyo kumwomba Allah. Hasa wewe unasubiri ule sauti ile ndio unaomba, na ile sio ndio unaiua, ule mwesa ndio unaua. Ile sauti mara nyingi wale wenye presha na mioyo mepesi au maradhi ya moyo, yawezekana kwa mshtuko ule ndio kamfanya akapoteza maisha, lakini mwesa hasa ndio unaokausha na kuua. Kwa hiyo mtu akitoka hivi nje akaona mwesa wala shtuki, lakini akipigwa radi anaweza kaanguka chini hapo hapo.
Hatari ni ule mwesa. Kwa tuombe dua tunapoona vitu kama hivyo. Tumeamrishwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa alayhi an yasbira ala almaradhi, na yeye mgonjwa huyo asialani maradhi yake bali asubiri. Wa yahtasibu alajra wa thawaba, ataraji malipo na thawabu min Allahi azza wa jalla, kutoka Allah tabaraka wa taala. Qala taala, Allah mtukufu amesema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika ukweli ulivyo wanalipo wenye kusubiri malipo yao kamili, tena malipo hayo hayana hesabu, ni malipo mengi mengi yasiyotarajiwa. Nasema tena, mambo matatu yana malipo yasiyokuwa na idadi inayojulikana. Katika hayo ni funga. As-sawmu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu mimi na mimi ndo nailipa, hakuna mwingine. Kwa hiyo funga malipo yake hayana idadi. Lakini jambo jingine ambalo malipo yake yana idadi ni kule mtu kumsamehe mwenziwe, kusamehe ambako hakuna tena fundo baada yake. Kuna mtu anaweza akasamehe lakini bado anaumia kiasi ambacho akipata fursa anaweza akalipiza. Huyu bado yani amesamehe, kwa maana ya kusamehe, ameridhika na ameacha, hana tena maumivu ya jambo lile, kamsamehe kweli kweli. Sasa hana undani tena. Jambo hili malipo yake yana idadi, ni zito, lakini malipo yake yana idadi kama ilivyokuwa funga. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na akatengeneza kaweka sawa, malipo yake ala Allah. Vipi ala Allah? Yani si 1 kwa 10 au 1 kwa 700 kama unavyojua, la, fa ajruhu ala Allah, siri anajua mwenye Mola, malipo yake ni makubwa sana. Jambo la tatu, mtu kusubiri kwa mtihani wote ambao umemkuta akaweza kusubiri. Innama sabru inda sadamatil ula, subira hasa inatakiwa ni kwenye ule mshindo wa kwanza. Vipi jambo unalichukua katika muda ule, sio ushakwenda ushaharibu ushakera, mwisho tena yeye machungu anaweza kuondoka ondoka, ndio nasubiri bwana mimi inshallah, nasubiri hamna tatizo. Wapi, ushaharibu. Subira kwenye ule mshindo wa kwanza, jambo unalipokeaje? Kuweza kustick kwenye utaratibu wa sheria bila kuasi, bila kuharibu, bila kukufuru pale. Kiliweza hilo shekhe, malipo yako yana idadi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Jamani, mambo yote hayo yanataka subira. Kufunga kunataka subira, bila subira huwezi kufunga. Anasema wanachuoni Sheikh Uthaymeen, lianna saim yasbir ala thalath maratib, daraja tatu. Asabru ala aljui wal atash, anasubiri kwa ile njaa na kiu ambayo anapambana nayo, na hasa inapotokezea mfungaji anafunga afu jua kali sana, halafu ana movement nyingi nzito za kutembea zinamfanya yeye tena, lakini akasubiri akafunga. Subira hiyo anayo, malipo yake yapo. Yasbir ala taati llahi, kwa sababu funga ina miko, takiwa amtii Mola, asimwasi. Asabru ala tarki almaasi, na asifanye maasi ya karibu funga yake, akaweza kuyafanya hayo. Kwa anasubira katika daraja tatu hizo mfungaji. Huwezi kusamehe kama huwezi kuwa na subira. Lazima una subira kweli kweli ndio unaweza kusamehe. Na hili hawalipati watu wote, hakika ni wachache ambao Allah amewachagua kutokana na asbabu za wenyewe, Allah akawachagua ndio wanaweza wakalifanya hilo. Lakini wengi wetu kwa kweli hapo ni pazito na pagumu sana. Allah anasema ndani ya Qur'ani, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Nani mwenye kauli nzuri kuliko yule ambaye anayelingania watu kwenda kwa Allah na yeye mwenyewe akasema mimi ni Muislamu qaulan wa fi'lan? Nani mwenye kauli nzuri zaidi ya huyo? Hakuna mwenye kauli nzuri katika wanadamu wote ila huyu. Analingania na yeye mwenyewe yuko mstari wa mbele kulitekeleza hilo. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, baya na zuri hata siku moja vikai sawa, havilingani. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, ondoa baya kwa kufanya jema. Kakufanya mtu baya afu wewe mfanye jema, du, nataka subira kweli kweli. Jamaa akanifanyia hivi, hivyo hivyo bwana, jicho kwa jicho bwana, hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi simuachi. Lakini wewe ukatengeneza wema baada ya ubaya ili kuondosha ule ubaya wake. Idfa bilati yasin fa idha alladhi bainaka bainahu adawa kana waliyun hamim. Tamaki yule ambaye wewe na wewe mna chuki na uadui mkubwa sana, anakuwa ni rafiki wa kukufia. Wama yulaqaha ila alladhina sabaru, daraja hiyo haipati ila wale wenye kusubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, haipati hiyo ila wale watu wenye hadhi kubwa sana, wenye daraja kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hivi vitu si rahisi. Ya Rabbi, tupe taufiki kuyafikia hayo inshallah. Wa alayhi an yasbira ala almaradhi wa yahtasibu alajra wa thawaba min Allah azza wa jalla. Qala ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika si vinginevyo Allah huwalipa wenye kusubiri malipo yao pasina kuwa na hesabu, malipo sio kwa na idadi. Katika mambo matatu ikiwa subira. Qala ta'ala wa qala ta'ala wabashiri sabirin, na wape bishara njema wenye kusubiri. Subhanallah. Alladhina, ambao idha asabatuhum musiba, wanapofikwa na msiba, qalu, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah ni wenye kurejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno haya siku moja mwanachuoni mmoja katika matabi ahadu tabin, al-Imam al-Fudail, akiwa njiani anakwenda, kabala rajulan fi tariq, kakutana kijana mmoja njiani, fasami'ahu yaqul inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akamsikia maneno yake yazungumza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-Imam al-Fudail ahadu tabiina akashtuka na maneno yale. Ndio kawaida walivyowacha Mungu na wanamjua Allah kweli kweli. Kugeuka na kumtazama kijana akamwambia, damu kijana, atafahamu maanaha maneno hayo, unajua maana yake, waelewa unachokizungumza? Kijana akasema, fahimtu annani lillahi abdun wa annani ilayhi raji'u, nilichofahamu kwa maneno haya kwamba mimi ni mtumishi wa Allah. Innani lillahi abdun wa innani ilayhi raji'u, na kwake mimi ni mwenye kurejea, ni mtumishi wake kama walivyo watumishi. Unakwenda kwa utumwa wa Bwana, utarejea kwa amri ya Bwana. Kwa hiyo yeye nipo kwa ajili yake na nitaondoka kwa ajili yake yeye. Ataponihitaji nitarudi kwake, lakini yeye ndo kwake ni mtumwa. Subhanallah. Al-Imam Al-Fudail akasema, man alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' alima annahu mawqufun, kajua kwamba huyu mtu atakayejua mimi ni wa Allah kwake nitarejeshwa, kajua kwamba yeye atasimamishwa katika mahakama ya qadhi ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Wa man alima annahu mawqufun, na atakayetambua kayakinisha kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Allah, alima annahu mas'ulun, katambua kwamba yeye ataulizwa. Wa man alima annahu mas'ulun, na alijua kwamba ataulizwa, aadda likulli sualin jawaba, basi kila suala ameandaa jawabu lake. Aliyetambua hivyo, kila suala ameandaa jawabu lake, na bila shaka masuala yako wazi na majibu yanajulikana. Maandalizi ya jawabu si kuhifadhi kucram ile answer question, la, ni namna gani unaishi katika ardhi hii, ndio jibu lenyewe. Maneno mazito sana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hao wakisibwa na msiba wenye kusubiri, ndio maneno yao hayo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Hao ndio wanaostahiki sifa kem kem kwa Mola wao, kutoka kwa Mola wao, na pia wanastahiki rehma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Salawatun ni sifa, wanastahiki sifa na kutoka kwa Mola wao, wa rahma na rehma. Wa ulaika humul muhtaduna, na hao ndio walioongoka, si wengine, hao ndio walioongoka. Wa an Suhaib radhiallahu ta'ala anhu, Suhaib Rumi, Suhaib Rumi wa Islam, huyu bwana la ilaha illallah. Wakati hijra inafanyika, Mtume salama alianza kuwatoa maswahaba kwanza, na walikuwa wanatoka kidogo, yani mmoja mmoja tena kwa kificho. Makureishi hawataki kuona watu wanaondoka katika eneo la Maka kwa sababu watakwenda huko mwisho siku hatari, wasiondoke. Kwa hiyo walikuwa wanatoka kwa kificho kificho. Swahaba pekee aliondoka bila kujificha na akatangaza wazi wazi ni Umar al-Faruq radhiallahu ta'ala anhu. Kawaambia, sa leo naondoka kabisa, jiandaeni Makureishi. Anataka kumwacha mkewe kizuka, mayatima wanawe, aache wajane, anifuate mimi. Kaondoka mchana kweupe, wengine wanajificha ficha. Sasa huyu bwana Suhaibu katika watu walioondoka wa kujificha ficha ni yeye, lakini akajulikana, akafuatwa na Makureish. Rudi. Suhaibu akamwambia, jamani, nyie mnanijua mie ni mtaalamu wa kurembea na hapa na mishale mingi sana, kwa hivyo kweli mnaweza mkanivamia, lakini hakikisheni kwamba watu 19 na zaidi naweza nikawamaliza mimi, nikawapiga nikawaua na nyinyi mkanipata. Sasa kama mko tayari kwa hasara hiyo, twendeni, lakini mimi sirudi. Kidogo likawatisha ili Makureishi, lakini wanamjua Suhaibu ni mtu ambaye mashallah ana uwezo mkubwa. Huyu jamaa aliishi Ulaya, fedha anazo, asili yake Maka, lakini utoto wake kapoteza huko, kwa hiyo hata lugha yake tofauti kidogo. Kwa hiyo wakaambia, rudi, tupe mali yako au rudi. Jamani, hapa nipo sina mali, lakini sehemu fulani kuna dhahabu zangu nyingi sana, ndo hazina yangu, mwendeni mkachukue pahala fulani kadha kadha. Wakashiri watu wakatuma ujumbe kule kwenda, wakazikuta kweli, wakatoa taarifa, muona, basi akaruhusiwa ende zake, kanyang'anywa mali yake yote na ameacha mali kwa ajili ya huyo, kaenda zake Madina. Suhaibu Rumi. Suhaib anaripoti radhiallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, ajaban li amri almu'min, navutiwa sana sana na jambo la muumini, nafurahishwa sana na jambo la muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo lake yote, mambo yake yote kwake ni khair. In asabahu sarra'u, akifikwa na mambo yenye kumfurahisha, shakara, humshukuru Allah, fakana khair lahu, kwake inakuwa ni khairi kweli kweli. Wa in asabahu dharra'u, na anapofikwa na madhara, dharra'u, madhara, maradhi, kifo, lote lile ambalo linampelekea kuwa na huzuni, sabara, ye husubiri, fakana khairan lahu, kwake yeye inakuwa ni khairi. Walaysa hadha li ahadin illa lilmu'min, jambo hili hakuna anayeliweza ila muumini. Ukiona haliwezi bado hana imani, hajakamilika, ana kasoro au hana imani hasa. Ili awe afike hapa, basi imani anayo. Hadithi hiyo rawahu Muslim, kitabu Zuhdi wal Waqaim waraqaiq. Anasema ma hukumu al-anin inda al-maradhi, nini hukumu ya anin? Anna anin, kuguna, kunungunika. Nini hukumu yake hii? Mtu anaumwa afa anaguna kama hivi, kakutwa anaumwa lakini anaguna sana. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake kaita Uddatu Sabirin, Uddatu Sabirin, safha ya 326, kitabu chake hicho, kirejee kitabu hicho Muislamu, Uddatu Sabirin. Katika mwanachuoni alibobea katika falsafa na elimu ya nafsi, saikolojia, miongoni mwao ni Al-Qayyim Jauzi. Kasema sana, ana vitabu vingi vyenye sampuli kama hii sana.
Anasema Alqaimu, atahqiqu, ukweli hasa uhakika, anna al-anina ala qismaini, kuguna kwa namna mbili. Alqismu alawwal aninu shakwa, masikitiko, kuguna kwa kulalamika, anaguna huku analalamika, yani kiguno kile cha kulalamika, aidha anaonewa kwa kile alichokuwa nacho, kwa nini awe vile yeye, hichi kinamfanya agune. Anaguna hana msaada, kwa hiyo anaomba watu wampe msaada, yani anaguna kwa kiumbe, kosa hilo. Hii fayukrahu, hii inachukiza, haifai. Yeye pale alipo mtarajia Mola tu. Alqismu thani aninu istiraha, kuguna kwa kupumzika. Ile kuguna ndo kunampa relief, anapumzika kutokana na hali ya maradhi aliyokuwa nayo. Watafrij, na kujipa faraja fulani, ile anapata faraja fulani, hiyo hana tatizo. Fala yukrahu, hiyo haichukizi. Wallahu alam, Allah ndiye anayejua zaidi. Hilo anasema lichukizi, Allah ndiye anayejua zaidi.